Kanisa limejaa watu ambao kazi yao kubwa ni kuchunguza dhambi za wengine, na wao wameshindwa kujitatua ya kwao, wameshindwa kujisaidia dhambi zao, waache dhambi. Wana kazi ya kushughulika na dhambi za wengine na hawako tayari wao kusaidiwa. Waimbaji kwenye kwaya ya kanisa, huyu akipewa microphone haimbie, wengine wote wanamchukia, wakisimama hapa mbele wanaimba, lakini chuki, kwa nini huyu amepewa mic mimi sijapewa? Njoo tuchukue. Huko amenuna kwa sababu mwenzake wimbo ni wa tabasamu, lakini amevimba kama kifutu kwa sababu hajapewa mic. Na watu ni kuharibiana maisha ya Ukristo. Ni kila mmoja. Mabinti wangapi hapa kanisani wangekuwa wameolewa, lakini walipopata wachumba, wamepata wachumba, wamekuja wanasema ninataka nimuoe binti wa fulani anaitwa nini? Hebu njoo, hebu njoo kidogo. Kijana, kaa mwanangu, mimi nakupenda. Wewe ni mtu wa Mungu sana. Yaani ingekuwa sivyo ningekuacha upotee. Lakini Mungu anakupenda. Ndio maana nilipata hii habari mapema. Nikaona nikuite kiroho safi kabisa. Yaani moyoni mwangu ni mweupe. Unisikie, usinisikie, hainihusu. Ila nimeona nikuambie mapema, maana aonywae mara nyingi. Kijana anaambiwa, mwanangu, nikwambie kitu. Huyo binti ametoa mimba 7 juzi tu. Sasa mimba 7 kweli utazitoa zote? Zimeingia siku moja ukazitoa zote? Kijana naye kwa sababu hajielewi, unajua mgonjwa anakutana na mgonjwa mwenzake, kwa kuwa naye hajielewi anasema kwa kweli nilimuonaona hata hivyo, kwa kweli. Mama, ninakushukuru sana, 5,000 hii hapa umenitoa kwenye janga. Kijana unamuona kimya, binti wa watu, mbona hauji jamani? Si kwenye vipimo tulitakiwa kwenda kwenye vipimo. Nitarudi tu, usijali. Block namba, tafuta namba mpya. Kwa heri huyo binti wa watu. Na mama nikisimama hapa mbele, Yesu nakupenda Maria, hadi machozi pumbavu.